Ingia nani?
Oh, Shem. Karibu.
Asante. Za hapa Shem.
Salama. Karibu Shem.
Asante tu Shemu, za hapa kwenu.
Sisi hapa tuko salama.
Mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu kabisa tujambo. Vipi huo mlima? Una usalama?
Nakwambia.
Itabidi tuzoee shemeji yangu. Kwa sababu sasa ndio hivyo tumejichimbia huko juu. Lakini na imani hapo mbeleni mambo yatakuwa sawa. Angel, mke wangu. Basi acha mimi niwaache. Shem, acha mimi niwaache. Nipo nje hapo.
Haya Shem, si tupo.
Sawa, sijali. Jisikie huru.
Sawa. Niambie shogangu.
Salama shogangu, njoo kae hapa. Vipi shemeji yangu mzima?
Shogangu, kwanza nikimpata huyo Shemu. Wewe shemeji yako tukimpata. Sina mambo yatakuwa ila bado bado kidogo muda.
Lakini yupo.
Mume shogangu. Inahitaji kujipanga, sio kukurupuka.
Wapi? Kwa hiyo sisi tulijipanga.
Siwezi jua. Shogangu wewe ulikaa vizuri labda. Lakini inshallah mume akija tunaolewa.
Ndio muolewe.
Mume akija.
Ndoa tamu wewe. Unaonaje hivyo tukuta na shemeji yako?
Niambie. Nakuona shogangu ulivyo nawili.
Napendwa. Na wewe uolewe tu nitakavyonenepa shoga yangu. Maana maisha haya bila ndoa hayaendi. Wewe unafurahia kuwa single?
Sifurahii, lakini sasa hajaletwa shoga, hajaletwa jamani. Mungu akimleta sawa. Unajua tusinanilii sana tukapata ambacho sio nanilii, sio kwa ajili ya lengo la Mungu. Umeona?
Ni uvivu tu wa kushughulika kitandani ndio unakusumbua. Sio kwamba mashemeji wa nje unao wengi tu. Wengi tu. Na ile shemeji yetu wa Karakolo niambia,
Achana naye yule, hamna hata alikuwa sio mtu wangu bwana. Mimi kwanza nisaidie maji ya kunywa ninywe, maana sio kwa mpando, nipandishe zaidi, maana naelekea hivi.
wewe tena. Wewe tena.
Kuna sehemu naenda hivi.
Nenda haya.
Nisaidie tu maji kwanza.
Haya, ngoja nikupe maji shoga yangu unywe.
Usiku wa deni usiku, hauchelewi kucha. Usiku wa deni usiku, yote utalipa.
Umefika?
Ndio nimefika baby.
Karibu sana.
Asante za wewe.
Safi. Nilihisi hautokuja.
Za hapa. Kwa nini nisije wewe naye?
Kwanza hebu naomba uniwahi.
Za hapa.
Ni nzuri.
Uko poa?
Namshukuru Mungu kabisa.
Lazima nije. Kama jinsi tulivyokuwa tumekubaliana. Ila tu ndio hivyo, mama alinichelewesha sana kunipa hela kwenda sokoni. Lakini nilivyotoka nikaenjoy.
Vipi lakini ukichelewa hatakuwa na wasiwasi wote?
Ah, lazima kwanza nifike hapa. Nilikuwa nimekumisi hata hivyo. Hujafurahi kuja mimi hapa?
Kusema kweli nimefurahi mno. Naomba kisi basi. Asante. Hebu niambie. Unajua hizi siku mbili tatu nilikuwa nimekumisi sana.
Hata mimi nilikuwa nimekumisi. Unajua tena nilivyopewa hiyo kaza kwenda sokoni. We, nimetendea kihatari.
Acha basi.
Nimekimbia. Hii nimefika hapa. Hii nimefika kwa hiyo mama sija kaanza kunichapa. Unajua tena mdomo wake.
Sema macho yako yananimaliza sana. Yaani ukiwa unaongea ni wanapenda sana kuface macho yako.
Imekuwaje?
Una macho mazuri sana.
Umeanza tena sasa hivi.
Sure, nakwambia ukweli. Una macho mazuri.
Abi tuende tuwahi kwenda kwa hiyo bi mkubwa huko.
Eti
Ila mimi nimekumisi.
kweli? Miss Lina. Yaani unajua kuna kitu huwa sikielewi.
Nini?
Ukiwa mbali na mimi huwa najihisi kama vile niko sawa, ila ukinikaribia, sijui ni upendo, sijui ni vile nakupenda sana.
Umeanza.
Wafikiri nakudanganya? Hebu naomba unishike moyo wangu usikie. Shika. Umesikia hapa ninavyodunda? Yaani ukinikaribia nasikia moyo
Umeanza na mambo yako. Ukiniona tu unaanza kudeka deka.
Wafikiri matani? Ah, ise.
Safi.
Mambo mengine.
Safi.
Unamkwamisha binadamu mwenzako kwa kutumia ushirikina, na tena unamani moyo wako iko siku.
Asnat,
Abe.
kama unavyotambua kwenye tumbo letu tuko hao
Watatu.
watatu. Kuna mimi hapa, wewe hapo na mdogo wetu. Na nikaona si vyema nipate kitu nikae nacho moyoni, nisikushirikishe wewe ambaye ni ndugu yangu wa karibu. Huu mguu uliouona hapa umekuletea jambo la heri, jambo jema. Ndugu yangu,
Nashukuru Mungu. Be, nakusikiliza.
mimi nimepata mke.
Umepata mke?
Ndio nimepata mke.
Ni jambo zuri. Tunamshukuru Mungu kama umepata mke.
Japo mwanamke mwenyewe ana changamoto kidogo.
Zipi tena kakaangu?
Mimi niseme changamoto kidogo kwa sababu sio kitu kikubwa cha kufanya mahusiano yetu yafe. Ila changamoto kubwa ipo kwa mama yake.
Tena.
Ndio, mama yake anitaki.
Sasa kama mamake hakutaki, huyo mwanamke wa kazi gani kakaangu muoe? Kwani hawapo wanawake wengine? Mbona humu wanawake ni wengi? Si unatafuta mwanamke mwingine kama mamake hakutaki?
Nikuulize kitu?
Niulize.
Kwani mimi namuoa mama yake au namuoa yeye?
Sawa, unamuoa yeye. Lakini tatizo sinakuwa kwa mama yake. Kama mama mkwe wako wewe anakuwa hakutaki, itakuwaje sasa mtoto yule muoe? Itakuwa ni ndoa kweli hapa? Ujue patakuwa kuna changamoto sana kakaangu. Huyo mwanamke bora umwache, tafuta mwanamke mwingine.
Da, hiyo inakuwa ngumu kwa sababu nampenda. Nampenda kweli kweli. Yaani niseme amenikaa hapa, yuko moyoni. Na hizi changamoto ninazozipitia kwa mama yake, kila nikijaribu kuchanganua katika kichwa changu, nifikirie, je, nifanye vile mama anavyotaka, nasikia moyo unakataa. Kila nikifikiria nasikia moyo unakataa. Naona nifanye kitu ambacho kiko sahihi kwangu, kinachonipa furaha.
Kabisa.
Ni bora kuendelea kuwa naye katika mahusiano, na tumefikia mazungumzo ya kuwa atoroke kwao aje kwangu.
Hayo nayo ni makubwa kakaangu. Mmefikia hatua hiyo ambapo mama yake hakutaki.
Ndio,
Huyo mwanamke kakaangu ungeachana naye. Asiyesikia la mkuu kuvunjika guu. Sasa hiyo ni akili yako mwenyewe na huyo mtu wako. Mimi jibu nimekushauri.
nikwambie kitu kinachonipa amani ni kuwa ananipenda na mimi nampenda.
Haya.
Ndio kitu pekee kinachonipa amani mimi. Na siku zote naambiwa mapenzi huwa ni ya watu hao wawili.
Nalijua hilo na ninalifahamu.
Wale wengine wa pembeni ni wazushi tu. Japo simaanishi mama mkwe ni mzushi, ila Mimi na mke wangu tukikaa kitu kimoja, nahisi hata ipo siku mama atakubali kile ambacho tunakitarajia sisi. Siku zote katika maisha, anza wewe, wengine watafata. Hiyo imani ndo inayonifanya mimi niendelee kumpenda mke wangu.
Kweli hapo ndo umezama kabisa kwenye dimbwi la mapenzi kwa wewe mwanamke.
Na napenda.
Kwa hiyo ukaona humu hamna wanawake wengine mpaka huyo. Sasa mimi cha kukushauri, hayo ni majukumu yako wewe kakaangu. Itakuja kuwaja kukupata. Usije ukaja kuniletea kesi yoyote wala cha nini. Hiyo ni juu yako mwenyewe. Siwezi kuingilia kwa sababu mimi nimekushauri tafute mwanamke mwingine, umekataa. Hilo ni jukumu lako mwenyewe.
Sasa hapo unamaanisha nini? Kuwa haujalizia kile nilichokuambia?
Mimi sijalizia na huyo mwanamke. Hilo ni jukumu lako wewe mwenyewe.
Kwa nini hujalizia?
Ah, huyo mwanamke mimi simtaki kwa sababu kama mama yake anakukataa, itakuwaje tena umuoe? Hata kama kuna ndoa yenu, sitakuwa ni changamoto. Hivyo ulioni hilo? Ambayo ndoa ina amani na furaha. Kwao akikulizia wazazi wake ndio inakuwa nafuu, sio kuliko wazazi wake hawakutaki. Ni changamoto kubwa.
Shida ndo zile zile.
Siwezi kukuingilia kwa sababu na ni mtu mzima.
Kuona wewe unasimama na kuona na wewe unasimama na mama mkwe. Basi kwa sababu umesema wewe humtaki, mimi namtaka.
Haya, hilo ni juu yako wewe. Mimi huko sipo.
Basi sawa.
Haya.
Ila kikubwa tu kaa ukijua kuwa una wifi yako,
Hamna shida.
na ikipendeza zaidi utakuwa unakuja pale kwangu kumsalimia.
Kumbe. Haya, hamna shida, usijali.
Sijui itakuwaje, ila dada yangu nikuombe kitu kimoja.
Nakusikiliza.
Mwanamke niliyemchagua mimi, ingependeza na wewe ukatia baraka.
Kwa hilo halina shida mimi. Mimi nimekuruhusu, oa tu. Lakini kitachokuja kutokea, mimi huko sipo.
Basi sawa, ni hilo tu ndo nililoleta kwako. Kwa nashukuru kwa majibu yako, nashukuru kwa kila kitu, nashukuru kwa kuridhia kwako. Mimi nikuache, mimi naondoka.
Haya kakaangu. Haya, msalimie wifi.
Aya sawa, mfanye kuwepo.
Haya.
Aya, mdogo wangu akija umsalimie, maana nimefika hapa hayupo.
Sawa. Ameenda shule.
Basi sawa, akija msalimie, mwambie nilipita, ila sijamletea zawadi.
Haya.
Siku nikija nitamletea zawadi.
Haya, tamfikishia taarifa.
Aya sawa, mimi aya poa.
Haya, msalimie wifi.
Dunia imebeba mengi mazito magumu, tamaa.
Karibu shoga yangu za huko tokako.
Ni nzuri my dear za kwako.
Safi.
Naendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Shemeji yangu mzima.
Mzima.
Yupo. Maana siku nyingi sijamuona.
Yupo aende wapi huyo?
Aha. Anasemaje? Ameenda kazini au yupo ndani?
Hebu kwanza acha na mada za huyo mbaba mama. Nimepasa huyo mbaba. Ukimuona ana misharubu, ni mweusi. Acha na yule maji ya kunde mwanaume asikuwa na ndevu nini. Huyo mzuri, ana pesa.
Acha hivyo. Lakini si umeolewa?
Wewe nawe, kwani kuolewa ndo inazuia?
Ehe, hebu nipe hizo story kwanza.
Huyo mkaka, yaani tunavyopendana. Hata huyo nani akasoma, yaani sidhani kama anaweza akanipatia mapenzi aliyonipatia huyo mkaka.
Lakini mbona shemeji anakupenda, anakujali kwa kila kitu? Kwani shida ni nini lakini?
Ah, unaongea tu shoga yangu, juu tu yaliyomo ndani umo ni vituko.
Lakini jua ndoa ni ngumu. Kuna wengine wanazililia shoga yangu. Wewe icheze.
Ha, mimi sichezei ndoa. Ni mapenzi tu, yani nimefall love kwa huyo mkaka. Ukimuona we mwenyewe yani utatamani kufanyie nini? Yaani mwanaume ni mzuri. Haya, vipi huko? Haujapata shemeji huko na wewe naye maana?
Bado bado mimi kwanza.
Bado nko na mimi nahitaji nile hizo raha kwanza ili nikija kuingia kwenye ndoa niwe nimetulia.
Afu na wewe shoga yangu.
Sitaki kuingia kwenye ndoa afu nianze kunengeneka kama unavyonengeneka wewe.
Wewe ukitu mimi siwezi kutulia, usije ukaolewa ukatulia shoga yangu. Mwanaume mmoja sio funzo. Mimi napenda wanaume wawili watatu au wananitosha, yani nitakuwa mwanangu umekuwa vizuri.
Sawa shoga yangu, mimi ngoja nikuache. Lakini mimi ushauri wangu tulia na shemeji. Mbona shemeji ametulia na ni handsome tu. Wewe tulia.
Ana uhesabu gani yule we nawe mwembamba? Ah, chana mimi na wewe.
Haya, wengine wanamtaka huko barabarani. Ngoja
Wamtake. Hawajui tu shida alizonazo.
Mkuu, mwambie huyu kijana aoe. Sabuni zimeisha mkuu.
Mkuu, huyu mwanamke ananitaka ni?
Aha, mkuu, napeleka wapi kimtu chembamba kama hiki? Ndugu yangu kama mkuu.
Mkuu, huyu mwanamke muuni sana. Anakuambia hivyo ili akusaulishe kafara ya mtoto wake.
Ah, mkuu. Kafaiko pale pale na hiki mada nyingine hapa.
Mada ipi? Wewe kama unataka niambie.
Nikupeleke wapi?
Kakushenyente.
Oa, oa. Sabuni zitaisha rafiki yangu.
Hebu sikilizeni. Hivi nyie watu wawili nyie mna nini kwanza? Eh? Mnatakiwa niwaozeshe au mnachotakiwa nini zaidi? Mnaanza kuchunguzana. Sawa. Alafu nilichogundua hizi siku mbili ngapi ambazo hatujakutana na nyie hapa kwenye kikao, kikao kimechezewa sana. Nimekuja kulitambua.
Ni huyu. Ni wewe.
Hivyo na nini wewe? Acha kusema swala ya umbea, wewe ni mwanaume.
Shh, mkuu. Ni Diva.
Mkuu, ni muongo. Anakudanganya, ni yeye.
Halafu nyie wawili kutakuwa kuna kitu kinafanyika.
Aku, aku.
Wewe ulijuaje kama ni wewe au wewe ulijuaje kama ni wewe?
Aku.
Mkuu, si ujiongeze. Huyu anadaiwa kafara ya mwanae. Kwa hiyo anafanya maanjumanti masotojo ili wewe unamtetea. Ndio maana kila siku namwambia tumpe siku, tumpe siku, tumpe siku.
Mkuu, hilo swala la uongo. Anataka tu atugombanishe. Afu ni mambo gani unafanya kwa mkuu?
Bora unyamaze.
Aha. Kwanza mwenzenu mbona simuoni?
Mkuu, inawezekana Asnat ameenda na bwana wake kushenyentana.
Mkuu,
Nini?
ni uongo.
Kweli mkuu, chana huyu.
Mkuu, ni alinyaga.
Kwa hiyo leo hafiki kabisa.
Atafika mkuu.
Saa ngapi?
Dunia imebeba mengi, mazito magumu, tamaa mbele shilingi, yote ni sumu, haya na vingine vingi, usaliti ndani, wivu na chuki, uchawi, mateso jamani, huku mke ashikiki, mume mama hamtaki, kushoto kulia mikiki, bado haijui haki, faraja hukwepi na dhiki, iko siku ya tatiki. Unamkwamisha binadamu mwenzako kwa kutumia ushirikina, na tena unamani moyo wako, iko siku hautapona. Usiku wa deni usiku, hauchelewi kucha. Usiku wa deni usiku, yote utalipa. Usiku wa deni usiku, usiku siku siku we. Usiku wa deni usiku, yote yatapita. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.